Kwa sasa Tanzania imekumbwa na wimbi la tatu la virusi vya korona. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar zimekuwa zikiendelea kutoa elimu na tahadhari kwa wananchi wake juu ya kujikinga na wimbi hili la tatu la COVID-19. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kesho tarehe 28 Julai 2021 anatarajiwa kufanya uzinduzi wa zoezi la uchanjaji, uzinduzi ambao utafanyika Ikulu jijini Dar es Salaam saa 3 asubuhi ambapo Mheshimiwa Rais atachanjwa. Zoezi hili la uchanjaji litaweka historia kwa taifa letu katika kuendeleza mapambano dhidi ya COVID-19, kwani serikali mbili hizi zinachukua juhudi za ziada ili kuhakikisha wimbi hili haliathiri uchumi wa nchi kwa kutoa chanjo za kujikinga na ugonjwa huo hatari. Tumeshuhudia wiki moja iliyopita Waziri wa Afya, Ustawi wa Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Zanzibar, Nassor Ahmed Mazrui, naye amezindua chanjo hiyo pamoja na kuchanjwa. Licha ya kuwa tatizo hilo visiwani Zanzibar lipo chini kwa asilimia ndogo sana, ambapo takwimu zinaonyesha ni wagonjwa 6 tu, Mheshimiwa Mazrui anaendelea kusisitiza wananchi kuendelea kuchukua tahadhari ili maambukizi ya COVID-19 yasizidi kuenea visiwani Zanzibar.
Sasa hivi hatuna maambukizi makubwa, lakini lazima tujihadhari. Sasa hivi tuna wagonjwa 6, wawili wanawake na 4 wanaume ambao wanaendelea na matibabu. Hakuna hata mgonjwa mmoja alifariki mpaka sasa hivi, na kwa mujibu wa hali zao zinavyoendelea hatarajii kwamba tutatokea kifo, kwa sababu wanaendelea vizuri na matibabu na mpaka sasa hivi hakujaongezeka zaidi. Kwa hivyo tunaomba Mungu atujalie tuwe hivi hivi, tusiendelee.
Hata hivyo, Mheshimiwa Mazrui anaendelea kuwatoa hofu wananchi wa Zanzibar kuhusu usalama wa chanjo hii na kusema chanjo hii ni salama na imethibitishwa na Shirika la Afya Duniani WHO. Hivyo wananchi wawe tayari kuipokea chanjo hii kwa ajili ya kujikinga na virusi vya korona.
Kukubalika is not a problem. Sisi tunaangalia, tunachanja ile ambayo kwamba imepitishwa na WHO, World Health Organization. Chanjo yote ambayo kwamba imethibitishwa na WHO na sisi tunaikubali. Hasa tena kila nchi tena ina hiari yake. Huyu atasema mimi nitaka huyu, nitaka huyu, hiyo si tatizo. Sisi tutachanja chanjo ambayo kama inakubalika na WHO. Na inachanja mimi hapa ni Sinovac kutoka China ambayo inakubalika na WHO, imefikia viwango vyote. Hata hivyo baadaye tutaruhusu sisi wanaoleta dawa walete dawa Zanzibar wauze. Kwa mtu ambaye anataka dawa ya choice yake akaenda pharmacy ananunua, anatuletea, tunamchoma na tutampa kadi ya kuchoma. Kwa hivyo hakuna sababu kwa nini wewe usichomwe. Mimi namtaka Faiza, utampata dukani, utakanunua. Mimi namtaka Abdalla, kanunua dukani. Lakini sisi tutahakikisha kwamba tunazotoa ni chanjo zinakubalika kimataifa na kila mwananchi anayetaka basi achanjwe.
Hatua zinazoendelea kuchukuliwa na serikali juu ya mapambano ya kujikinga na wimbi hili la tatu kwa kuwapatia chanjo wananchi wake kutasaidia kupunguza maambukizi pamoja na kuzidi kuimarisha uchumi wa nchi. Mtazamaji wa Zinjibar TV, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe. Safia Hussein, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.